Na mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa updates mbalimbali. Ungana nasi sambamba katika kila video zetu kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu, jamaa, marafiki yako yoyote popote pale duniani. Huku pia ukimkumbusha Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Kuna usemi ambao sina hakika kama nitakuwa nakumbuka vizuri asili yake, kwamba chochote anachokuandikia mwanadamu, I mean binadamu, mwanadamu, I mean Mwenyezi Mungu, binadamu hawezi akakipangua. Lakini kuna watumishi wengi wa kiroho, mashehe, ustazi, lakini pia wachungaji, manabii, mitume na makuhani wa Mwenyezi Mungu huwa wanazungumza wazi kwamba katika maisha ya mwanadamu mtu wa mwisho ambaye anaweza kawa na kauli ya mwisho kabisa ni Mwenyezi Mungu, si mwanadamu. Na wanasema akikuandikia yes, hakuna atakayesema no. Akikuandikia no, hata upambane vipi kwa uwezo wako, huwezi ukaipata yes. Kumekuwa na wimbi la kila mmoja kuwa mtabiri wa maisha ya mwenzie katika kipindi cha hivi karibuni. Watu wamekuwa wakisema juu ya maisha ya watu. Kwa mfano, jana tu hapa kuna kauli nzito ambayo aliandika Mwijaku akimwambia Harmonize kwamba mwezi huu tazama mwaka unaisha mpaka saizi hana endorsement yoyote. Kwa mfano anasema ila malipo ya anayoyafanya Harmonize ni makubwa mno, tazama mwaka unakatika bila hata endorsement yoyote, umebakia uasherati na ushirikina kwa sasa. Usipokufa mdomo wazi mniue. Hii ilikuwa ni kauli nzito kabisa ambayo aliitoa Mwijaku kwenda kwa Harmonize, jambo ambalo wengi hawakulipenda hata kidogo. Lakini H.BABA pia naye alisema tangu ameondoka yeye Konde Gang hakuna dili yoyote ya maana ambayo Harmonize amekuwa akisign. Japo alisema tangu yeye akiwepo alikuwa na sign dili nyingi mpaka milioni 400 sometimes ana sign dili, lakini saizi mambo hayapo kwa sababu alikuwa yeye ni mwenye kismart. Sasa guess what? Ndio tunarudi pale pale, ya Mungu yakisemwa mwanadamu hana nafasi. Harmonize kupitia Insta story yake ameshare na sisi video ambayo inamuonyesha akiwa na watu ambao ni raia wa Asia. Nadhani inaweza kawa ni wa China wale, na amesign deal mpya. Nadhani unaweza kuwa umeona picha tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, videos zikisambaa zikimuonyesha Harmonize akisign deal hilo. Ni deal ambalo kiuhalisia inaonyesha ni kubwa, kitu kama ni batteries zile kama sikosei, na amefanya photoshoot lakini hajaweka sauti yoyote na wala hajaandika caption yoyote zaidi ya kuweka alama ya furushi la fedha, kinachoonyesha dhahiri kwamba ni deal mpya na kubwa ambalo limesainiwa. Tunafahamu kwa brand ya mtu kama Harmonize huwezi ukapeleka dili la kirahisi rahisi ama la bei nyepesi, ukizingatia amezungukwa na watu makini. Ukimtaja jembe ni jembe. Ni moja ya watu ambao wako very straightforward na wanajua soko lilivyo, wanajua brand ya mtu, na ni mtu ambaye yupo katika tasnia kwa muda mrefu, amefanya kazi nyingi, amefanya na watu kibao, lakini pia anazidi kuonyesha ni kwa namna gani ama ni kwa kiwango gani amekuwa na nafasi kubwa zaidi katika maisha na mchango wa maendeleo ya tasnia ya Harmonize. Vivyo hivyo Harmonize mwenyewe alikotoka mpaka alipo sasa si kitu cha kubeza, si kitu cha kudharau na si kitu cha kupuuzia. Hivi watu wanapokuja kuzungumza kwamba kinachomfanya hana dili mpaka saizi ni laana, ni uchawi na uasherati, ni kitu ambacho lazima kwa mtu mwenye akili timamu unatakiwa kujiuliza kwamba je, ilikuwaje kabla, kuna nini na kwa nini iwe hivi leo? Lakini bado tukisimama hapo hapo ama tukibaki pale pale, tunakuja kupata ukweli kwamba si kila mwanadamu atakaye kuzungumzia basi atakuzungumzia kwa mema, si kila mwanadamu atakaye kusema kwa ubaya aidha ulimkosea, la hasha. Wengine ni wivu binafsi na mambo yao binafsi ambayo wameyabeba toka ndani ya mioyo yao. Hakuna binadamu yeyote ambaye anaweza kawa na nguvu ya kuzuia, anaweza kawa na nguvu ya kufanya mwanadamu asifikie malengo yake kama Mwenyezi Mungu hajaruhusu. Sasa turudi kwenye kauli za H.BABA za bwana Baba Levo, lakini pia turudi kwenye kauli za Mwijaku, hasa Mwijaku na H.BABA. Bora hata Baba Levo yuko busy na mambo yake kwa sasa, na alijisemea mwenyewe kwamba anampumzisha Harmonize kwa sababu ni mdogo wake na anapenda kitu anachokifanya. Lakini tukirudi kwa hawa wawili H.BABA na Mwijaku, walisema kwamba mwaka huu unaweza ukaisha Harmonize asilambe Dili lolote na atabaki katika maisha magumu kama anavyoonekana na maisha magumu. Tujiulize, je, hili dili lililolambwa ni siku ngapi zimepita? Yaani hata wiki haijapita tangu H.BABA azungumze maneno hayo, na hata masaa 24 hayajaisha tangu Mwijaku azungumze utabiri wake. Lakini ndani ya siku hiyo hiyo aliyoandika utabiri wake, na ndo siku hiyo hiyo tunashuhudia Harmonize akipokea ubalozi, akipokea deal ambalo kwa namna moja ama nyingine tunafahamu linaenda kuingiza mpunga mrefu zaidi, na ametangaza kuhama makao makuu aliyokuwa ya zamani ya Konde Gang na kuhamia sehemu nyingine. Je, huko anakwenda nani anayemlipia? Hatufahamu. Je, ni nyumba yake mwenyewe au ni ya kupanga tena ya kifahari? Hatujui. Yote ni siri ndani ya Konde Gang. Wewe mtu kutoka nje unapata wapi ujasiri wa kuweka wazi mambo ambayo mbaya zaidi kuingilia kazi ya Mwenyezi Mungu, kwamba mtu hawezi mwaka ukaisha akapata dili yoyote. Na anasema akipata dili asipokufa maskini mdomo wazi tumfuate tumuue. Ahadi ngapi ambazo amezitoa Mwijaku na hazijatimia? Aliahidi kuvua nguo kipindi fulani, kama Simba itafungwa ikafungwa, hakufanya hivyo. Aliahidi kufanya vitu vingi sana vya ajabu kwa kubeti, lakini hafanyi vyovyote. So ni watu ambao wamekuwa wakizungumza na wakitoa maneno namna ya kubrand majina yao. Of course katika branding Mwijaku nampa echo 100%, anajua kutengeneza jina lake, anajua kutengeneza watu, kwa sababu ana ujasiri wa kumzungumzia mtu yoyote hata kama mfahamu. Yako wapi ya sijui Maguru Kumbwani, yako wapi ya mtu anaenda kumuoa Diamond Platnumz? Mwisho wa siku kumbe mtu anaenda kusign deal la matangazo na mtandao fulani hapa nchini. Nani alikuwa anajua? Lakini Mwijaku aliaminisha watu kwamba anayeolewa si Zuchu, kuna mtu anaenda kuolewa, sijui anaitwa Laula kutoka Morogoro. Yaliishia wapi? Na mwisho wa siku Diamond Platnumz anamcheka, na alimcheka akiwa kwenye gari wakienda wote kwenye event ya Wasafi Bet Morogoro. Alimwambia, lakini wewe ulisema kabisa kwamba huku Morogoro ndo kuna huyo baba wa sijui nani na nani na mambo kadha wa kadha. Kabaki anajichekesha na hana jambo lolote la kujibu. Uzuri tu ambacho nampongeza kwenye branding yake ni kwamba consequences zozote zinazojitokeza baada ya kitu anachokizungumza huwa anazibeba. Ni kwamba ni binadamu ambaye yuko capable kwa kile kitu ambacho anaamini kinatokea kwa ajili yake. Hivyo yuko tayari kubeba yale yote ambayo yanajitokeza, yale yote ambayo yamekuwa yakiendelea, yale yote ambayo yeye ndiye anayasababisha, yuko capable kuyabeba na kuyastahimili, kuyachukua kama chanzo, kama source, kama main cause. So hicho ni kitu ambacho tunaweza tukampongeza. Lakini kusema maisha ya watu mpaka inafikia hatua pale kazini kwao Clouds wanamuita msemaji wa maisha ya watu, jambo ambalo sidhani kama ni tafsiri njema sana kwa mwanadamu, sidhani kama ni tafsiri njema sana kwa mwanaume, sidhani kama ni tafsiri njema sana kwa mtu yeyote ambaye anaweza kawa na nafasi kama ya kwake. Ni kitu ambacho kiuhalisia hakiwezekaniki, hakibebeki kwa mwanaume, by the way, kuwa mtu wa usemaji wa maisha ya watu. Lakini ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, naamini unaweza kuwa na maoni zaidi juu ya hili. Harmonize kada kuwa bonge moja la dili na hajaweka wazi ni lini ameweka maburunguti ya pesa za kutosha, na video ambayo nimekuwekea katika Instagram account ya Hatua TV. Ukitaka kuona nenda kaangalie, na maelezo zaidi description nimekuwekea katika account ya Instagram ya Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.